Mwanangu dude linaenda
Da da.
pindi linasoma, afu miaka yenyewe ndio hiyo inasema sema. Ila mwanangu, kuna watu wana nguvu duniani, kuna watu wana nguvu sana, ila hata ukiwa na nguvu vipi, kuna vitu huwezi ukavishinda automatic. Ujue Mungu ana majeshi mengi sana duniani. Mungu ana majeshi mengi sana sana. Kuanzia nyuki ni majeshi ya Mungu, siafu hawa wenyewe ni majeshi ya Mungu, wanyama hawa ni majeshi ya Mungu. Yaani Mungu ni mtu mwenye majeshi mengi kuliko kawaida. Lakini ndio hivyo tu. Unajua kwa nini naongea hii? Hata uwe na nguvu vipi, huwezi ukakishinda kitu kilichokutengeneza wewe. Ndio maana nakwambia aliyekutengeneza ni rahisi pia kukuharibu, kwa sababu anajua kila mfumo aliokutengenezea wewe. Hii nakwambia hivi mwanangu, kwa sababu moja. Kuna mwamba fulani hivi alikuwa anaitwa Lwanda Magere. Sio yule Lwanda Magere wa advance tuliyomsoma language, hapana. Huyu mwamba alikuwa anaitwa Lwanda Magere. Mwamba fulani hivi alikuwa amepanda kama Samsoni. Alikuwa na nguvu haijawahi kuonekana wala haijawahi kutokea. Alishinda watu wote ulimwenguni. Hakuna mtu aliwahi kupigana naye na akamshinda. Yule mwamba alikuwa na power, alikuwa na nguvu, alikuwa na yaani alikuwa na kila kitu. Alikuwa na mwili fulani hivi kapanda hewani futi 7 na yule mwamba kutokana na uwezo wake mkubwa wa uwezo wa kupigana na nguvu, hakuna mtu aliwahi kumpiga katika hii dunia. Ilifika wakati akakosa mshindani wala akakosa mpigani wa kuweza kupambana naye. Siku moja mwamba aliamua kuwaza na kuwazua kwamba ikiwa hakuna kunipiga duniani, kwa nini siweke challenge? Kwani Mungu ni nani? Who is the God? Niweke challenge nipigane naye. Akajikubali, akajikubali tena. Kilichotokea, yule mwamba aliamua aitishe a fighting. Aliannounce kijiji chote kabisa kwamba nina fight tarehe fulani, takwenda kupigana na Mungu, ndiye aliyebakia katika ulimwengu huu, sijapigana naye na ndiyo namuwazia kama nitampiga, lakini kulingana na uwezo wa nguvu nilionao na mimi nitampiga. Alitangazia watu, akatangaza pambano, akaandaa mpaka na ulingo kabisa. Watu walikaa tension kuangalia hilo tangazo la huyo mwamba alikuwa na miguvu dunia nzima. Akaandaa mpaka na ulingo, siku yenyewe tarehe ikapangwa, akaipangilia mwenyewe kila kitu. Imefika siku yenyewe, ilikuwa pambano ni saa 9 mchana. Imefika ile saa 9, yule mwamba akashapanda na ulingoni, katulia, na hiyo amekusanyika nyomi, unaambiwa wanasubiri kuona lile pambano litavyokuwa dhidi yake yeye na Muumba, yani Mungu. Imefika saa 9 ile, watu wamekusanyika wanasubiri pambano, akawambia bado dakika 5 ndiyo Mungu anaingia ulingoni, lakini dakika 5 zikakata, hakuna kitu. Dakika 10 zikakata, hamna kitu. Toka saa 9 mpaka saa 12 jioni hamna kitu, hakuna kilichotokea wala nini. Ilipofika ule muda, raia sasa wakasema, "Huyu jamaa vipi? Jamaa muongo, hamna lolote." Kwa hiyo mwamba kujitetea akaamua kupiga mayowe na kuambia raia, yule Mungu wenu kaniogopa, kaniogopa, mbona hajatokea? Mnaona pambano nimeandaa kila kitu nimepanga, lakini hajatokea. Kaniogopa, mimi ndo wa kwanza duniani na hakuna mwingine kama mimi. Kwa sababu raia walikuwa wameshamwaminia na nguvu na nini, baadhi ya watu wakaona hii what is it, kwa wakataka kuanza kuseparate sasa pale. Kabla watu hawajatawanyika, Mwenyezi Mungu akaamua kumuonyesha yule mwamba kuwa ana majeshi mengi sana duniani na hawezi akakuumba afu ukamsumbua. Kilichotokea pale, yule mwamba yuko anatamba pale ulingoni, anatamba pale jukwaani. Ghafla binivutu pa katokea vidudu hivi vya night hivi vinavyopita pita, vile vidudu vinavyoingia machoni, kikamwingilia machoni yule mwamba. Watu bado wanatamaki, akaanza kupikicha jicho, pikicha kutoa kile kidudu, hapana, pikicha hapana, pikicha hapana, pikicha hapana, fanya hivi fanya hivi, akitoki, fanya hivi fanya hivi, akazidiwa, akaanza kupiga kelele, piga kelele pale, piga kelele, hapana, piga kelele, piga kelele, hapana. Watu wakabaki sa kutamaki, pambano limegeuka lake yeye mwenyewe na kidudu tu, sio hata Mungu, sio hata nani, but pambano lile alipigana mwamba na kile kidudu kilichomwingilia machoni. At the end of the day mwamba alipambana pale mpaka kudondoka chini. Palangana hamna lolote, palangana hamna lolote, mpaka ikafikia wakati akapoteza uhai. Kwa hiyo instead ya kupigana na Mwenyezi Mungu alipigana na jeshi lake dogo sana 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 sana, na hadi likamuua yule mwamba. Kwa hiyo inatufunza nini? Baada ya yule mwamba kufa, ndio raia wakashtuka sasa, hiki nini? Waliokuwa na akili ya kujiongeza ndio wakastuka na kujua jeshi la Mungu limekuja kumuonyesha kuwa linaweza. Mungu hapa ulimwenguni ana majeshi mengi sana.
Lakini hajaamua tu kuyatumia. Just imagine kidudu kile cha machoni ambacho hiki kikuingilia ni sekunde moja imekitoa, lakini kilimwangusha dude la dunia lilokuwa limeshindikana hadi kifo chake kumpata. Kwa hiyo inatujulisha kuwa tuache mzamzaa kwenye swala linalohusisha Mungu. Aliyekutengeneza kukuharibu ni sekunde moja, aliyekuumba kukuharibu ni sekunde moja. Kwa hiyo majigambo na nini tuyafanye kwa wanadamu wenzetu, lakini kamwe hata siku moja tusimkufuru Mungu. Keep it bro.